Kwa Mheshimiwa Mishi Mboko ambaye kumetokea matukio upande wake, ni kusema tu ya kwamba Mariam Kigendi na mtoto Amanda mwenye umri wa miaka 4 ameuawa na serikali ya Kenya. Nasema kwa nini ameuawa na serikali ya Kenya? Ni kwa sababu serikali ndiyo inatekeleza shughuli za kuvukisha watu, serikali ndiyo inatekeleza shughuli za kulinda mali, na serikali ndiyo inatekeleza mambo yote katika Jamhuri ya Kenya. Mtoto huyu na mamake wamekufa wakijaribu kuitisha usaidizi. Kenya Maritime, KPA, Kenya Ferry na Kenya Coast Guards, wahusika wote waachishwe kazi mara moja, na vile vile wakiachishwa, si kuachishwa tu, bali pia washikwe waweze kuelezea ni kwa nini wamezembea. Hii ni siku ya tatu, mtoto mwenye umri wa miaka 4 na mamake wako chini futi 60. Serikali ya taifa inajiandaa kufanya sherehe za mashujaa. Meli zinapita pale pale wakipiga hizo magwaride zao na kufanya mambo ya ajabu, wakati ambapo mwili wa mtoto wa miaka 4 na mamake imesalia futi 60 chini. Mariam Kigendi na mtoto wake Amanda, familia yake inafaa ilipwe fidia na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hii siyo lawama kwa viongozi wote, hii ni lawama tunaelekeza kwa serikali. Kwa hivyo serikali ichukue hatua. Waziri wa uchukuzi, wewe pia umezembea katika kazi yako, kwa sababu ni siku ya tatu leo ndio unatuma PS ati aende aangalie mambo ya uokozi. Pia wewe tunataka ujiuzulu na uelezee ni kwa nini mambo haya yanafanyika katika uangalizi wako. Shukrani.